And finally manze, the day is here. Inaweza haiwezi, inaweza mbaya sana guys. Mko poa manze, thank you very much guys for your support. Wale wase wote who watch, wale wase wote who follow. Na leo niliwaambia na nikawaambia lazima ni make sure ime happen. Maana nimeanza video peke yangu, the Wadosi family, the entire family wanakam. Kina wapendwa mziki wanakam, but kwa watu wangu wa diaspora wale walikuwa wanasema tunataka kuona hii place fit, nikasema today ukiniona na hii kitu jua lazima tupige sinemare leo, lazima niwaoneshe the place fit. So guys, I'm here na vitu zinaenda fiti sana. Wacha ni confirm na mtu ako na side ya kwa nyama, tuoneshe shot za nyama. Kamera 3, ebu tupeleke pale kwenye nyama watu waone ma preparation, sababu tuliwaambia that ng'ombe mzima lazima tuchinje. So wacha tuone nyama venye zinachinjwa hapo katika my introduction. And guys, leo niliwaambia that ng'ombe mzima inachinjwa na leo tunapeana title na leo tunafungua the most and the beautiful project. Nataka muone views venye umesa na this place is not far. Nataka tupelekwe drone first before hata tuoneshe everything yenye na happen kwa event, because this just the introduction. Na here on set already that end pale kwa kona kuna client already ashaanza project yake, so tunaweza onyeshwa shots anajenga hapo. I think niliwaambia the first 10 people wenye wanalipa cash 599 tutawapatia foundation stone, tutawapatia one lorry of sand na 10 bags of cement. Already ule alikuja na akapatiwa, ameanza. Tutaonyesha shots za pale project yake inaendelea. Alisema tusimtaje jina, but alisema we are allowed to show the project. And then guys, the reason why napenda hii area sana is because tumewajengea water tower. Unaweza onyesha water tower that end that ukikuja hapa maji iko fresh kabisa. So wacha ni introduce hii place vizuri before tuingie kuona wageni wakiingia, music by wapendwa mziki, nyama choma, whole cow. Wacha niwaambie tuko wapi guys. We are here is 30 minutes from Nairobi to Devki. 30 or 40 minutes depending na drive yako. Ukishafika Devki, Devki iko pale Mombasa Road. So tunaonyeshwa tu shots za Devki, uone area ya Devki venye kunakaa, and then now from Devki kuna town inaitwa Kinani. Ukifika Kinani it's 5 minutes drive. Na watu wamejenga, kuna flats, kuna schools, kuna police station, kuna healthcare. Yani that's a big town guys. Eh? Mimi nawaambia lazima niwa plug na vitu poa. And then now from Devki mpaka hii place tuko, nataka muoneshe tu hizo drone shot na zisihate. It's like 3 to 4 kilometers now to here. So guys, karibuni sana, ndo tunaanza video na hope mna enjoy. And here plot is 599 cash, 650 lipa polepole. Na tukitoka hapa ndo, by the way, from here you can access penye sisi tunajenga. From here penye sisi tunajenga is like you can walk, unaweza tembea, but ukiwa na gari is like 5 minutes drive, kitu kaa hiyo. Tutawapeleka hizo sites baadaye, wacha leo tutulie hapa. So guys, ka uko home, ka uko diaspora, nataka leo ujione na macho. Maybe hauna mtu wa kutuma, but you can confirm with me. If unataka confirm, you can DM me. Unaweza nikuta uniambie tu Ritchie, sina msee home na hii story sitaki nipite. Naweza kuangalia, naweza kufuatilia kila kitu. Nasikia harufu ya nyama. Nataka acha tuoneshe nyama pale venye zinakatwakatwa. Ichomwe leo tuna enjoy, leo ni kudishi na kubuy maploti. So guys, keep it here sababu itakuwa amazing sana. Wacha tuanze ku welcome ma guest wakiingia mdogo mdogo, au sio? Nawapenda sana manze.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40 minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings.
Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
We are issuing titles na kuna watu wanakuja kutoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa, Moyale, and we thank God for this kind of a project, sababu hapa hivi wale mnapenda maendeleo au hutaki kukaa mahali pamoja, you can build your B&Bs here, you can build a getaway, you can do farming. As you can see, cameraman atakuonyesha kuna mang'ombe, kuna watu wanalima. This weather is very good for fruits. Na unajua kila mahali Ukambani ni kuzuri sana na mambo ya matunda and those kind of things. Alafu we are not very far from Konza City, iko tu hapa hivi karibu. We are not very far from Mombasa Road. Kwa hivyo ukitaka kutokea kukimbia pale hivyo Mombasa, maybe una wateja wanatoka Mombasa wanataka kuja kulala hapa, then they can connect to Nairobi and other countries. That is the best choice. Kwa hivyo tafadhali karibuni sana, na GetPass is a company. Unaweza tuangalia pale hivyo kwa website GetPass, ukifungua pale hivyo utatuona, tuko YouTube, tuko Facebook, tuko kila mahali. Tutafuta utapata, and then come buy land with us. And tunajulikana sisi kazi ya kuosha jina bana. Watu wameharibu jina huko, watu wanauzia watu mahewa, lakini sisi tunaosha jina. Kikwambia ni shamba unanunua, it's a real thing and we'll show you today we are issuing titles. As you can see, we have neighbors. Kuna watu washajenga hapa, some of them are already living here, some of them have B&Bs. As you can see huku kuna kama ile nyumba unaona pale, that's a nice house. Mtu amejenga anaishi hapa. Hata kuna macelebs wamejenga hapa. Unaweza pata wacha nisiwaambie sana, lakini wapendwa muziki pia wamejenga huku. Imagine, wapendwa muziki wamejenga huku. Kuna watu kama akina Director Ritchie wamejenga huku, nyumba ya Ritchie inajengwa pale, iko karibu kuisha. And we'll call you for the housewarming party. So guys, welcome bana. Usikae sana, sababu ukikaa sana utapata mwana si wako. Na ndio maana Waswahili wakasema, walisema nini? Mwenda tezi na ngamani marejeo ni hapa hapa. Utarudi tu hapa Lukenya. Hata ukienda huko Ukambani utajipata umerudi hapa.
Let's go.
Daddy ni mdosi, Mommy ni mdosi, Prince ni mdosi, mimi ni mdosi.
Hey, hey, hey.
Came always on the beat, yo.
Sini wadosi, sini wadosi, sio na ganji, sio na keja, sini wadosi. Niko na Jesus, niko na favor, sini wadosi, sini wadosi.
Hii ni mbichi na imeiva.
Let's go.
Ulinipatia wifi, akanipea watoi, ukanipe salvation, sahi nafanya ministration, ukanipea mafans, sahi niko na foundation, ukanipe hadi keja, siwezi kosa msosi, cheki na vaka wadosi, cheki na woka wadosi, banki imejaa kifurushi.
Ni Jesus.
Umeni bless akiwa lai, saina dai keja Dubai, parking ijai hizo mandai, morenga ni benzo na renji. Kweli sagodi we ni mso, ulinitoa kwa niso, ningepatana na kifo mtaani na kiraifo, tukichonga tu kaveve ingefanya niteveve. Saisi ni wadosi, saisi ndo mabosi. Sini wadosi, sini wadosi, sio na ganji, sio na keja, sini wadosi. Niko na Jesus, niko na favor, sini wadosi, sini wadosi.
Hii ni mbichi na imeiva.
Let's go.
Sisi ni wadosi, sisi ni viongozi. Yesu ni Mwokozi, tena ni mkombozi. Nimefuta machozi, tunaishi kozi, tunapenda Jesus na tunapenda mbogi.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40 minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
Nipe mapenzi kama jua linavyopenda anga, nakupenda kama upepo unavyo.
And finally manze, the day is here. Inaweza haiwezi, inaweza mbaya sana guys. Mko poa manze, thank you very much. Finally, hey. Event inaanza huko nyuma, wasee wanasikia mziki, ni sawa tu.
Thank you.
Asante.
Huko nyuma wasee wanasikia mziki venye natembea.
Asante.
Twende, twende kidogo, twende, twende.
Acha tuvae kofia.
So mnafeelaje?
Huh?
Mnafeelaje?
Hey, yes.
Mom, unafeel aje?
I'm so, so, so excited. Oh, finally.
Eh?
Eh? Window imeshika though.
So tumefika, wapendwa wako almost kufika.
Yeah.
Unafeelaje kuhusu that leo tuna receive title?
I can't wait. As in, ina feeling different. Ni poa sana.
Ehe.
Yeah, I'm excited. I thank God ametufikisha hapa. We told you of this day, we have been telling you, and finally the day is here. Title tunarudi nazo nyumbani. So watu wa bank ningojeni na title yangu.
Prince, unafeelaje?
Huh? I'm just happy that you are receiving the title deed for an acre of land. That's big.
Yeah.
Yeah, I'm just happy.
Ati ulikuwa unataka plot moja ufanye nini?
Huh?
Ulikuwa unataka kuweka nini kwa plot?
Mimi sikuwa nimesema, mimi sikuwa nimesema.
Ulikuwa unasema unataka plot moja uweke nini?
I have lipstick.
It's okay.
Nothing, mimi sikuwa nimesema kitu.
Ah, ulikuwa unataka kuweka makepi.
When
Naona huyu ile siku tulienda huko kwa shamba. You don't want? Okay, it's okay.
I'm joking.
Na wewe mama?
I'm so happy that we get a house. It has a upstairs.
Ehe. Eh.
Yeah, and I like the plot.
So guys, wacha tuingie kwa event tuoneshe venye kumebamba, kumechacha na inaweza sana, au sio?
Yeah.
And guys, tutakuwa na testimonials wale wase wa diaspora, najua mnatuwatch. Piga hii namba na ushike yako. This is a new project, 599 cash, 650 lipa polepole, au sio? Wacha tuingie kwa event. Twendeni, twendeni, twendeni.
Hii ndio chance ya kupata 1 acre mwenye anataka. You have the chance now.
Si ndio? Now.
Grab it.
Twende.
Hey.
Twende. Twende.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40-minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
Hi guys, I am here. My name is Veronica Githinji, here to share my excitement, my joy. I am here to collect my title. Welcome to Lukenya. I have just a short story, but hiyo ndawaelezea baadaye. I'm just here to express my joy, my gratitude, my joy. I am happy. I am here to collect my title. Unafikiria nasikiaje? Nasikia fiti. My first land. Sijui hata, I am short of words but happy at the same time. Kwa hivyo kujeni, kujeni Lukenya, kujeni and help me share my space with you guys. Come tukue neighbors, we will have fun, fun, fun. Karibuni nyinyi wote as they are also launching their phase 2 right here. So kujeni, plots ni mingi. Kuna view tamu for the Gen Zs. Kujeni, kujeni and help us share our joy. Bye. Tuonane nikichukua title.
Kwa majina naitwa Winnie Njoki Njoroge. Nilikuja huku Gate Pass na nikapata shamba. Nikapata naweza ya mali, naweza investia watoto wangu. Nikakuja nikapata shamba mzuri sana. Watu wanasemanga ni mbali lakini si mbali. Na nilipata title deed yangu. Early this year nimepata title deed yangu. Nikakuja nikapokea na saa hii najipanga kujenga watu wangu. Kujeni muinvest na Gate Pass. Saa hii tuko na shamba kubwa sana bado tunafungua na mashamba hazijaisha. Karibuni sasa, mimi niko na title deed yangu kwa mkono.
Thank you.
Njeru, na nimekuwa nikitafuta shamba kwa muda mrefu, nikakutana na madamu anaitwa Caroline kutoka Gate Pass, akaniintroduce kwa mashamba yao hapa Lukenya na nikawaamini na mwishowe nilipata shamba na kwa sasa hivi early this year niliweza kupata title deed yangu na washukuru, ni shamba genuine. Kujeni hata nyinyi mjipatie yenu.
Hi guys.
Hello, Wadosi family. We are here today at Lukenya Upper Hill First. First. Yeah. So this is the only chance that you have to come and grab yourself a piece of land, and you will thank us later. Sisi tushajikwachuria, so
Get your plot. Buy your plot.
Huyu ashaikuwa serious. So
Buy your plot, ama.
And
And yeah, don't miss this opportunity to get a plot.
how is the place?
It's nice.
Nice.
In this nice place of Lukenya.
What do you like about the place?
Hmm?
What do you like?
It's just nice, like this.
Nice is very general.
Sindio, it's just okay.
Specify at least two things that you like about this place. Me, I love Tafiti.
Fiti.
Hey.
Like there's a lot of hills.
Yes? Yeah?
Me, I love the Tafiti Hill over there.
You? Two things.
See the hills, like there are a lot of hills, yeah.
Just that.
And then it has like some wildlife, like keske, which is interesting.
And what else?
And the weather is okay. And yeah, like it's okay. Everything is good. It's nice.
Yeah, you have neighbors.
Yeah. Mm.
You can make friends.
Yeah, mesikia Leilani already. Anafikiria venye ata make friends. So come be our neighbor before tumalizie, si ndio?
Yeah.
Yeah, you want neighbors? More?
Huh?
More neighbors. Already we have neighbors.
More neighbors.
So come get yourself a piece of land.
I want more neighbors and more friends.
We love you guys. See you.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40 minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
Kelele, pesa ipendi haraka.
Kuna the first turn pale inaitwa Crystal Mall. Ukisha wapatie Devki waone. This Devki, yani tuko live. Guys, hapa mambo ni live, mambo ni vulai. Ndio hiyo Devki. Devki iko Mombasa Road, and then nataka waoneshe hiyo shot ya Mombasa Road yenye na cut to gift. Ndio hiyo. That is kuna tu shot hata iko kivyake yenye iko kwa ad. Iko tu kivyake. So guys, and then unaweza access from Kangundo Road. Hebu weke Kangundo Road. From Kangundo, from Kamulu to here is only 30 minutes. And the road it's 80% done. Sijui kama wanaona hizo shot. Ndio hiyo Kangundo Road na shot ni 80% done. So guys, wacha niwaambie, buy mbio mbio. Leo tumesema tunawafanyia virtual tour. Ndio msianze kusema ati unajua wase wa state wanasemanga wase wa diaspora, hebu nitumie kapicha nione. Ndio hii sasa tuko Vulai. So after Kangundo Road kuna town inaitwa Kenanie. Waeke Kenanie. It's a developed area inaitwa Kenanie. Unaona town kuna wase wamejenga flats, kuna wase wamejenga homes zao, beautiful homes, na kuna so many things in happen in Kenanie. Now from Kenanie to where we are now is 3 kilometers guys. So watu wangu, ndio hizo plots. Unaona venye views ni amazing. Sijui kama utawekea views ya hii place venye ni Views ni very amazing. Waekaona views ya the area ni noma sana.
30 to 40-minute drive to Devki.
So guys, thank you very much for joining.
From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town.
You can call that number. Na ukiwaambia that uliona kwa Wadosi Family, waambie uliona kwa Wadosi Family, deal itakuwa amazing sana.
Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities.
599 cash, 650 kulipa polepole. So acha tuwarudishe kwa event, and guys, keep it here muone watu wakipatiwa title na tukikula nyama, au sio? So sijui kama Kevo unaweza cut route now to the event on event kiendelea. Yeah.
Aha. Hey. Tuende kazi. Let me see you dance. Aha. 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 Hey, architect, unaona kuchora? Hivyo ndivyo unachoranga? Lakini unachora kwa kalamu, sio miguu. Aha. Architect, naomba uingie kwa stage sasa, naelekea kukuita. Ingia na hizo moves, architect. Twende kazi. Architect ndio huyo. Tumeingia zako architect. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Architect mwenyewe ndio huyo. Tuende kazi. Pu, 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 pull out DJ. Hey. Kabisa, karibu sana.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40-minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
My name is David Ngare, the project architect for Gate Pass Phase 2, and I'm delighted to be the architect for this project that is surrounded by very scenic views. There are hills. We are very much close to Kenani Shopping Center, and Daystar University is also just around the corner. But the views of this place are really amazing. Anyone who would want to get a piece of land, this is the best place. The drainage is also very nice. No, there's no danger of flooding or anything. The views are stunning. So, and you're most welcome to buy the properties and buy the plots. And we are here ready to design for you whatever houses you might want. Cabins here would do very well. Cabin, if you want a house that has a cabin and you want a getaway house or home, this is the perfect place. So karibuni sana, welcome.
Alright, safi sana. Mimi naitwa Majimaji, real names Julius Owino. Niko pale Ghetto Radio, hapo ndo tunapiga shughuli kabisa. Leo tuko hapa, project ni phase 2. Na ukisikia phase 2 jua phase 1 isha happen. Kumaanisha phase 1 watu washawahi na wamepata na wako empowered. So mi niko hapa kwa sababu kucelebrate a good thing, an empowerment tool. As much as ni business, it is empowering. Juu vile Joe Bosi, Joe Mwaniki venye tukana naye akabonga principle zake, he's in land business with a difference. We chose to support him and be with him. So kama Ghetto Radio tunamsupport kwa sababu watu wanapata vitu, payment plan iko easy, wanakuunderstand, customer care iko poa, and the bottom line ni kuwa wanakusaidia kupata kitu.
I'll be very honest because that is my weakness. Mimi sijabuy land. But nafurahia kitu Gate Pass inafanyia listeners wa Ghetto Radio, community ya Ghetto Radio, na wengi wao wamepata land hapa. Wenye walifikiria hawezi own land, wame own land. So maybe this phase 2, kwa sababu watu wangu washa gain, listeners and my community at Ghetto Radio, I must be part of them in this phase 2. So niko hapa kuchukua yangu na kukaa na watu wetu. So I'm calling upon each and everyone mwenye ako pale nje, jo jamaa, tafuta Gate Pass, good people, beautiful people, good service, but they mean well. Their principles in Ghetto Radio ziko kimoja. Thank you.
Ni aje watu wangu, mimi naitwa King Kaf kama kawaida pale Ghetto Radio, Alibad catches the worms hupatikana hapo hivyo na maji maji Ghetto Radio morning breakfast. Mimi nabambika sana na venye Gate Pass wanacheza smart, wanaokolea Wakenya kwa sababu stori za land zinapeleka wasee teke, msee kuon land inakuwa ni issue, but Gate Pass wamefanya mambo imekuwa simple kabisa. Yani design phase 1, kama huko umeingia phase 1, phase 1 ilikuwa na goodies kibao, ilikuwa unalipa dogo dogo. Ilikuwa ukilipa cash ilikuwa ni 650 and then ukilipa installment ilikuwa ni 800 na ilikuwa unapatiwa duration ya kulipa ya 3 years. Hiyo unajua ni duration fiti sana kwa sababu mwananchi wa kawaida hawezi toa ile venye mara wase wengine wa kuuza malands wanasema leta sijui 50%, leta sijui 30% ndio at least uanze kuendelea kulipa. Gate Pass wanakuitisha 23,000 hiyo phase 1. Phase 1 unalipa 23 na unaweza anza project yako polepole ukiendelea na kulipalipa ile do. So msee hajachukua plot na ako mtaa, Gate Pass wako na form safi design, unaweza lipa dogo dogo. Kama sasa tuko phase 2. Phase 2 hapa hivi, sasa hapa hivi ni 5999. Hiyo ni ukilipa cash. Ukilipa installment bado mnaelewana fiti. Kwa hivyo kama unajua bado unalipa rent, mtu wangu, Gate Pass wako na form safi ya wewe mwenyewe kuamini unaweza ondokea rent.
Wapi makofi ya The Wadosi Family, ladies and gentlemen. Wapigie makofi wanapotokea Mr. and Mrs. Ritchie and the family. Tuwapigie makofi tafadhali. DJ, hiyo kitu sasa ichune proper, ichune proper. Nipatie mic. Nipatie mic. Makofi kidogo. Kama unataka kudansi na wao unaweza simama kidogo.
Niseme nini ila asante. Yale Baba umefanya, asante. Asante, asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu nikawa wako njaa kidogo, si ndio? Watu wako sawa. Naitwa Ritchie Mdosi. Napenda God. This is my family. Mama, salimiana.
Hi guys. I'm called Sifa.
Hi guys, I'm Prince.
Praise Jesus. Hallelujah. Mmeboeka, mfurahi kukuwa neighbors. Mi naitwa Rena Favored ama Rena Mdosi. I'm the wife and the mother to the kids.
Aya, sawa, ongea kuhusu uko na ploti, waambie unafanya nini na ploti.
Oh, I thought you're the one who's taking. Okay, so langu tu ni kuwakaribisha wale those that are new here. Myself, I'm not new, but I'm on the next project yenye imekuwa the previous one hapa chini. We have been here, we have walked this journey, and so far, so good. I love the place, it's amazing, and already I have started on my project. Nimeanza kujenga a farmhouse which is coming along well. I thank God for that. So wenye mna Mna what do you say, wenye mnaangalilia kuja kujenga, this is a nice place where you can do your development. Those that are looking at farming on the other side, we have some farms there. We are getting inspiration from the farms and we are happy with everything that is happening there. So the project is coming along very well, and it has been amazing working with Gate Pass. We thank you guys for the support. Anytime you walk to their offices, they are always there, ready to guide you. Anytime you want to visit, you can just visit. It is an amazing place. So far, me, I can speak for my family. Kama Joshua, kwa Bible alisema, me and my family. So me and my family, we are happy with the place. So welcome, be our neighbors and let develop together. Asanteni sana.
So tuko live, karibu.
Yeah, asante sana.
So sitaki kuwahoji
Thank you.
Praise Jesus.
manze, cause already nyi wenyewe pia mko na project hapa.
Yeah.
Nilikuwa nataka tu mbonge mwambie Wadosi, tuko Wadosi family about the project na vitu tunafanya na wakuja wabuy pia before muingie, mko karibu kuitwa.
Yeah.
Oh.
Si kuimba nini vitu.
Ay, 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 ay.
Allah.
Praise Jesus, Bwana asifiwe. My name is Mesh.
Amen. My name is Nina and sisi ni wapendwa.
And sisi ni wapendwa. First of all, thank you so much, God, for making this day possible.
Yes. Yeah, it's
This day wouldn't have been possible without God. Sindio?
Yes, kabisa.
Sindio?
Yes, this is so exciting to see what God can do at such a time like this.
Yeah. Yes.
To people who believe, work hard also.
Yes.
Lazima pia upige kazi, si ndio?
Yes. Yes.
Yes, so we are here, courtesy of Gate Pass.
Oh my God.
Pia sisi lazima tungejinyakulia shamba, kwani iko nini?
Yeah. Yeah.
Hey.
And we are so excited that tumeuza and guys have come to collect their title deeds.
Yes, today is the day.
So I can see people, how many have come.
Yes.
People are saying about how they've found the place.
Yes.
Personally, Mimi, I find the place very promising. Kuna of amenities, kuna mashule, kuna nini, developments zinaendelea. Kuna mahali pale kuna mtu ameanza kuweka fence.
Yeah.
So we are super, super excited. And
And the exciting part is that we're also going to be receiving our title deed today.
sijui. Babe, mi sijui tufanye aje. I feel like we need to add some few plots.
Oh my. We need to add. We need to, because ni plot very prime.
Yeah. Unajua the thing is, tunaweza amua hata kama tutaki kujenga huko kwingine saa hii, tunaweza amua tununue alafu tuuze.
Uh-huh. Yes. Yes.
Because there's a client who called me akaniambia yeye anataka kununua for the sole purpose of selling.
Of course. Yeah.
So anataka kufanya land banking. Kwa sababu kama saa hizi zinaenda na 599, anasema in the next 6 months zitakuwa zimepanda.
Okay.
So that's her plan.
Yes.
So I don't know, what do you think?
I think that's also a good thing.
We imagine December huko tukiokota tuka 2 million hivyo mchezo mchezo.
Hey, itaweza, itaweza, as young as we are, we are kedo 20, 20 something.
Yeah. Hey. Tuambie tu Gate Pass kuna shamba tunataka kujiuzia kando tu sisi wenyewe.
I know.
Kando tu. But anyway.
I think what we need to remind people is investing is just the best thing right now.
Yeah.
You need to secure your future right now, as early as now.
Yeah. Yeah.
So whether utafanya land banking, whether you want to build, the time is now. Yani usingoje, because again, venye watu tunasema land inaenda ikipanda, ikiappreciate.
Ikipanda. Yeah, appreciate.
So the time is now. So sisi tumeona tuchangamke, and that's why we are here, and we are excited that we have so many people here who believe that this is also the time to do this.
Yeah. Yeah. Okay.
So how are you feeling, babe? Are you excited?
I'm feeling amazing. I'm excited.
You looking sharp?
Twende tusherehekee, tuimbe, tukule na tuuze mashamba.
Yes. Let's go.
Let's go, baby.
Let's go.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40 minute drive to Devki.
Principal reason ni kuwa wakianza pale chini,
From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town.
walikuwa kwa radio interview, and I can attest that some of our
Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
Aya, patia jirani yako high five tena, mwambie nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kukuona, you look amazing.
Ungeniambia nivae kama wewe, umevaa smart, you look good, you smell nice.
Aya, ya huku nipea. You smell nice.
We are known as Wapendwa Muziki. My name is Mesh.
You look amazing. My name is Nina.
And ni wapendwa.
Sisi
Hapo ndo unapiga makofi bwana, acha mchezo yako hapo. All right. So we are super excited to be here. Thank you so much for coming. Thank you so much for believing in GatePass. Thank you so much for buying and investing in us. Hata sisi tumejishikia plots mbili na tunajenga.
Lazima.
Ama hiyo ilikuwa ikuwe big reveal.
No. We've started and we're very excited.
Yes.
Yes.
And the plan is kuendelea kununua na kujenga, kununua na kujenga. And we are so excited. Sisi nikiangalia hapa naona maGen Z. MaGen Z oe, maGen Z tuko kidogo sa.
Wako huko nyuma.
Ay, ule ni Gen Z kweli. Okay, all right. Wengine ni wakubwa wetu. So sidhani kuna kitu mpya tunaweza waambia kuhusu kununua shamba na kuinvest. You guys know the benefits, you guys know all about it, si ndio? And thank you so much for being here. Tuendelee kuinvest na GatePass, au sio? Amen.
Amen.
So right about now nataka tufurahie kidogo, tu dance, tujibambe. So kama mguu zako zote ni za left, utaumia kidogo. Kama unanuka jasho, utaumia kidogo. Kama rafiki yako hajui kudance, utaumia kidogo, si ndio? Aya, shika jirani ya mkono wako mkono, usimame na yeye tujibambe. Alright. Ah, nimesema jirani ya mkono. Okay, I meant mkono wa jirani yako.
Wa jirani yako.
Alright, DJ sijui kama tuko sawa. So naomba tugawane vile si ugawana.
All right.
This side is gonna be my side. Watu wako na vocals. Then watu wako hiyo side, watu wame
Okay. Watu wako na energy, ma vibes. This is our side.
Yes.
Watu wangu we. Can I get some energy? Watu wangu we.
Bado, bado, bado. Side yangu watu wangu niko na kitu. Watu wangu hey, hey, hey. Ay, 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 ay.
Allah, what's happening?
Ni ũrimũ, ni ũrimũ, ni ũrimũ.
Ay, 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 ay.
All right.
Hebu rudia
So we
All right.
tena Nina, hebu rudia tena Nina.
want to dance.
Rudia tena.
Oh, nirudie tena. All right.
Yes.
Watu wangu we. Ehe, watu wake wameboeka sana.
Anajifanya aski, anajifanya aski. Wacha amalize hiyo kitu anafanya, ajue sisi ni akina nani.
Anajifanya yuko huko.
Sisi ndio Sifuna.
Watu wako ni nini?
Watu wangu hey! Yes.
Okay. Sawa sawa, acha tuone kama utadance.
Aya, nataka niwafunze kuimba kidogo. Fanya sema ona vile amefanya Mungu.
Ala.
Alright.
Okay, side yangu tunasema ni yeye, ni yeye amefanya Mungu. Let's go.
Ngoja, ngoja. Kuna mtu hapa anaimba vizuri. Ay, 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 ay. Alright, 3, 2, go. Makofi yake. Aya, mkumbushe kenye anaimba.
Ni yeye, ni yeye amefanya Mungu.
Aha.
Ni yeye, ni yeye anafanya.
Wapi makofi yake?
Wewe, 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 wewe.
Aya, DJ wacha iende.
Let's go.
Are you ready to dance for Jesus? Oh. Tingika tu kidogo. Ah. Amenivua vazi la aibu.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu.
Lolo. Weka maringo twende mbele.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu.
I make sure you have a neighbor twende se. Ona.
Kila amefanya. Very simple.
Style rahisi twende.
Ona, ni yeye amefanya.
Kujeni, kujeni, msiogope, kujeni.
Sogeni karibu. Don't worry. Emergency.
Lo, lo, lo.
Come, come, come.
Kujeni. Twende.
Ona,
Yeah. Ah, ah.
ona,
Yeah.
ni yeye. Come, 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 come.
Lo, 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 lo. Le, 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 le.
Amefanya
Nina jambo, nina jambo.
Ninatamani niseme, jamani, nina
Kwa mkono wako Baba umenipa. Look at your neighbor.
Tupe dance moja, twende.
Wewe Bwana. Hey, umeondoa vizuizi.
Umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba.
Look at your neighbor. Twende, twende, twende. Oh,
Na
one more time, one more time, say.
put some energy. Oh, na
Hey.
ndio,
Twende, twende, twende.
yeye
Pulo DJ.
amefanya
Oh, now sing it.
vile amefanya Mungu,
One more time, say, oh, na yeah.
vile amefanya ni yeye,
Ni yeye, ni yeye, amefanya Mungu.
amefanya Mungu,
Ni yeye, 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 amefanya Mungu.
amefanya Mungu. Celebrate Jesus.
Ah, mmeimba vizuri, jipigeni makofi. Kidogo tu DJ, kidogo tu, jipigeni makofi.
Woo.
Alright. Sasa at least tuko na dancers na tuko na singers.
Ehe.
Utafunza ile dance?
Dance gani hiyo jamani?
Ile moja tu, ile ya America.
Ai, gani hiyo jamani? Unajua mimi si dancer.
Are you ready?
Oh my God, watawezana na hiyo kweli?
Si ndio? Wataweza hao wote ni madansa.
Hawa ni madansa, si ndio?
Yes.
All right, let's go.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka kutoka. Wapi makofi ya bibi yangu bana?
Hey.
That's my wife.
Makofi, makofi.
Amen.
Ehe.
Are you ready, DJ?
Let's go.
Aya, pole pole tu. Ha, ah. Hey. Hey. Ambia jirani, sema bonge la surprise.
Bonge la surprise.
Sema bonge la surprise.
Bonge la surprise.
Weka maringo, maringo, maringo. 1, 2, 3.
Umenipiga bonge la surprise.
Let's go.
Kanifanya mimi wa
Sing it, sing it. Nanikwenda kutoka moyo.
tena morning.
Weka maringo.
Umenipiga bonge la surprise. Kanifanya mimi wa thamani.
Hey.
Hey.
Aya, tunaenda mbele. 1, 2, let's go. Umenipiga bonge la surprise. Tena, tena. Are you ready? 1, 2, let's go. In you I find myself. Peke yangu haiwezekani.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, hali wangenisahau.
Usingekuwa. Weka maringo. In you. Hey, peke yangu haiwezekani.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana,
Tuonyeshe, tuonyeshe. In you.
you are
Let's go.
peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, hali wangenisahau.
Usingekuwa upande wangu Bwana. Look at your neighbor. In you are.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana.
Hey, usingekuwa upande wangu. Angalia jirani yako. 1, 2, let's go. Mwambie, sema yeah, yeah. Say yeah. Say yeah, yeah. Tafuta jirani mwingine. Twende, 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 yeah, yeah. Say yeah. Say yeah, yeah. 1, 2, let's go. Umenipiga.
Kanifanya mimi wa thamani,
Ah, wacha nione.
very simple.
1, 2, let's go. Umenipiga. Oh. Weka dance, weka dance. One more time, twende. Umenipiga. Ah, ah.
Kanifanya mimi wa thamani, mimi nakupenda kutoka moyo.
Look at your neighbor. 1, 2, let's. Hey. Am I morning? Zunguka naye.
Piga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyo.
Zunguka na. Kanifanya mimi wa nakupenda kutoka moyo. One more time, twende. Umenipiga bonge la surprise.
Nipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani,
Hey, nakupenda kutoka moyo. You turn my morning into dancing.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40-minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, With schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.
Asante sana. So hii process ni ya wenye mmeambiwa kupeana title for those who bought earlier and the titles are ready. I have two people, two big families, two celebrity families, and I will start with our Wadosi family who have an acre here. Wadosi, kuja, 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 kuja.
Wapi makofi ya Wadosi family? An acre. An acre.
They have an acre on one title.
Hey.
Now fungua, umeona title, piga hiyo picha, celebrate kidogo.
Piga hiyo picha tafadhali. Na chairman usikae mbali. Ishike chairman, ishike chairman, ishike.
Aha, aha, aha.
Aha. Hawajanunua 40 by 8, eh? Hawajanunua 50 by 100. Hawajanunua 100 by 100. Wamenunua a full acre.
Watatuambia kenye wataweka, mtatuambia baadaye.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manze, thank you very much Gate Pass. Naweza ambia ka story tu kadogo. The first time nilikama hapa ilikuwa 20, tulikuja na mama Wambo. And that time hakukuwa na roads, plot ilikuwa 199, 299, alafu ikakuja 399. That time ningejua, cause nilikuwa na feel it's far, nilikuwa na feel hakuna maendeleo, tungekuwa tumebuy 10 acres. Tulikam later tukakuta place imegrow, by the other side kuna the Great Eastern Bypass. So hiyo kitu tulikuwa tunaambiwa ka story tu, but right now iko almost I think 50-60% done. So kumaanisha tuko place kutoka Mombasa Road to Kangundo Road to Garissa Road. Imagine that bypass imeshikana hivyo sana. So hii place inaenda kugrow sana, tutakuwa wadosi zaidi. I love the other side, ni bamba sana sababu kuna Kangundo Road. Hata leo nikikam sijaenda Mombasa Road, nimepitia Kangundo Road. It's 30 kilometer from Kangundo Road to here Kinani. Not Kinani to Mombasa Road. So kumaanisha 30 to 40 minutes umefika mtaa yako. And then guys, kuna neighbor. So usingoje ndo ubuy buy. So si tulichelewa, tukasema na tuko na watoto wakubwa, tunataka tuwatafutie mali. So eka itakuwa fiti, na nimeambia Gate Pass every project wanaenda tunawafuata nyuma. Hata tulikuwa tuna discuss na wapendwa, tunawaambia hii place tuko 5 plots, sijui ni ngapi, unaweza confirm ama half an acre. Kama tutaweza kuwekelea kitu kia mesh kiasi tu, tuache kuodaoda sana Nina. Tuchukue hii place ndo by the time kuna kuja kujaa manze, najua hii place itakuwa imepanda sana. So God bless sana. Sijui kama uko na kitu ya kusema champe. Unaona venye tunakutafutia mali, by the time kaka 2025 utatesa mbaya.
Anakaa Mbappe.
So tunashukuru sana. Mama, you have something to say about the house?
No.
And guys, we are building. Wale wasee wamekuwa wakifollow up na vitu tunafanya, tunajenga hapo na wapendwa mziki, nyumba zinafanana. Na very soon tutafanya si face reveal. Face reveal ni ya baby mpendwa. Very soon tutafanya the house reveal, house yo. God bless sana.
Kabisa.
Yes, we are first of all so excited and grateful to be here and so grateful to God for this opportunity. As young as we are, that God amefanya tufunguke kabisa. My husband has really been insisting on how we need to invest. And we've been having such conversations and we were like, you know what, this is the time. And we want to give a very special thanks to Ritchie Mdosi, the Wadosi family, for encouraging us. Unajua inakuanga poa sana ukiona mtu amefanya, uko like, hey, imewaka, acha hata mimi nifanye, si ndio? Like ni poa hivyo kuchochana. So Wadosi family, thank you so much, because tulimwona na tukaona, hey, amenunua hapa shamba, anafanya ma investments, anajenga, hey, ikasema hata si lazima, we must plug in. And so we are so excited. And nasi tukasema hatutanunua peke yake na ibaki, we shall start building.
We shall risk. Ni kurisk kama ni kusema kufanya nini? It's good to risk in life. It's good to take that step of faith. And so we were like, tutajenga. Hata kama hatuna hizo resources, tutang'ang'ana hadi ishe. Si mjengo ni kung'ang'ana. And so we were like, we're doing this. And so we are excited. And the best part about this is that tumefunguka hata zaidi. We want to buy even more and more and more. Hata tufikirie mambo za farming.
So, tuko live. Amekwambia hapo tuko live. So guys, finally tumereceive a 1 acre title. And we thank God. God amekuwa, hii journey imekuwa only 3 months. Si ndio? So God ni faithful. Ukitrust, yeah.
Kaka.
Ukitrust God, Sasa unajua hii shamba ni yenyu. Wewe na sister yako. And from now, every project that we are doing, it's because of you guys. Tunawapangia your future. We want you guys to start somewhere. Tutaki tuliwaachia tu. Okay, mi kenye nilikuwa nimesema two things: good education na at least tuwaachie land.
Stepping stone pia.
Yeah, si ndio? Somewhere that mnaweza anzia. And we thank God that Prince next year uko form 4. So kumaanisha in the next like few utaanza now your life. And then Leilani, we love you so much. Leilani anaingia year 3. So can you imagine you have an acre here. By the time Prince unafika 25, hii place itakuwa imegrow tu sana. Si ndio? So guys, if you are watching us, just buy. Usinunue tu ukidhani ati siwezi ishi huko. You can buy for your kids because later itawasaidia sana. Mi nataka tumalize hii video sababu God amekuwa faithful na amekuwa amazing na vitu zinaendelea sana, si ndio?
So we thank you all for also supporting us 'cause hii safari tumeenda wote. It could not have been possible kama hamngekuwa na sisi pia. And Prince, we wish you all the best sababu this is your project actually. And Leilani also, si ndio? What do you have to say? You're excited? Yeah, it's only that hujafika miaka ya kuandikwa kwa title deed, so we are just your custodians. Later. Yeah.
Si ndio? Umemaliza?
Yeah.
From Nairobi CBD, it's just a 30 to 40 minute drive to Devki. From the Devki Junction, it's only 5 minutes to Kenani Town. Kenani Town is already well developed, with schools, hospitals, a police station, shops, and all the essential amenities you need. The area is growing fast, with modern homes and apartment buildings coming up every day. From Kenani Town, it's just 3 kilometers to our plots at Uphill. The area offers beautiful views, a peaceful environment, and modern homes already built by your future neighbors. Whether you're buying to build your dream home or as an investment, this is the perfect opportunity. Our 50 by 100 plots are available for only 599,000 Kenyan shillings. Don't wait until prices go up. Secure your plot today and be part of Kenani's future.